Mtazamaji, vuguvugu la kina viongozi wa kike almaarufu kama MRES leo lilikutana na wenzao kutoka taifa la Sudan ili kujadili mbinu za kuhakikisha kuwa usawa wa kijinsia nchini humo upo. Taifa la Sudan lilishuhudia mawimbi ya kisiasa miezi michache iliyopita, hasa baada ya viongozi wa kike kuelekea mitaani kuandamana, wimbi lililomng'oa aliyekuwa rais wa taifa hilo Omar el Bashir kutoka mamlakani. Viongozi hao sasa wameapa kutolegeza kamba na watawasilisha mswada kwa Rais Uhuru Kenyatta wa Umoja wa Taifa ili kuhakikisha msukumo wao unafanikiwa.
Come to benchmark to ensure what we have done in Kenya, especially in this process of the handshake, that they are able to learn lessons, the 9 points that the president brought in. And we want to thank our president who met the African women just a few weeks ago.
We applaud the just held swearing in of the Sovereign Council and the Prime Minister. We also applaud the FFC for including one woman from their 5 slots, as well as having the second woman under the consensus individual in the council.
We're lobbying very intensely that the cabinet, we can increase the numbers and also that we retain the 40% in the legislative arm. So what we will be doing is that the communique that we will have ready by the end of today, we'll be sharing it out to the AU, to the UN, to our own His Excellency the President, to other eminent leaders, the former Prime Minister, the former Vice President. We know his ties and issues to do with peace, and also even having been in the diplomatic